Niwe faida kwake hata kama nitapata hasara. Sisi wengine tulio upande wa Mungu tunasema aliyenifanya hivi ndiye nitakayeangalia alitaka nifanye nini. Bwana asifiwe. Sisi wengine tulio upande wa Mungu tunaamini aliyenifanya. Kwa sababu mimi unaweza kusema mchungaji, hujamwacha Mungu pamoja ni kama amekutelekeza eneo hili. Elewa kwa nini sijamwacha. Asingeniokoa kwa rehema na neema yake, mimi nitakiwa kufa tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2000, mwaka 2000. Haya mengine aliyokuja kunitelekeza, angenitelekezea wapi? Angenitelekezea wapi? Mimi pa kufia kabisa, penye haki ya kufa, kwa sababu pale nilikufa kwa madhambi yangu na maonyo. Mimi mpaka nakwenda siku ile nimeshaota ndoto kama mara mbili, nishawahi kuambia, za mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia, au siku nyingine kuna mtu anataka kuniua, anasema niachie nafasi moja tu niokoke, ndipo uniue, alafu baadaye naamka. Napoamka nasema sasa kuokoka hapa nitaacha mpira, nitaacha kutongoza wanawake na wanawake wenyewe, mpaka hivi mimi sijazinipo na mwanamke. Kwa hiyo nikishaokoka ndio kwa heri, walau hata nimpata hata huyu mmoja wawili, ndio je nije niokoke. Na tulikuwa na story humo, yaani ukiokoka ndio basi hivyo, ndio basi. Kwa kuna kucha asubuhi ile siku unasema niende nikaokoke, niende. Wapi, siokoke. Kuna siku nyingine ilikuwa 7/7, nikaenda kabisa, sema leo nitaokoka. Nilipofika nikawa nasikia Pepe Kalle Ntuso. Bolingo bolingo. Nitastahimili mimi hapa bolingo hiyo unayosikia huko? Nitaokoka kesho. Nikatoka pale, huyo Ntuso. Siku nilio kwenye trouble ile, ilikuwa ni siku ambayo unafahamu nimeonywa maonyo yote, nimevutwa kwa namna zote. Kijana mmoja nimetingwa, niko pa mwisho, nikamwambia naomba niombee niokoke. Anaitwa Thomas. Hiyo siku naenda hospitali, naomba niombee niokoke. Yule kijana akasema hapa utakuwa huokoki, ulikuwa na jeuri sana, hapo utakuwa huokoki, hapa tutakuwa namchezea Mungu. Na kuombea tu maombi, rehema za Mungu. Mungu aone rehema, ila sikuongozi hicho kinachoitwa sala ya toba. Akaniombea pale, akaomba omba, na ngojea aniambie sala ya toba, amna. Akasema hapo utakuwa uokoki, hapo namchezea Mungu. Kalianza uchungaji kana miaka 17. Muda ule kalikuwa na miaka 18, si 19. Nikachungaji. Siku ile nikatambua kwamba kaniombee sala ya toba. Kalikataa. Kwa hiyo kule nilikokuwa nimeenda, nilikuwa nimequalify tu, najua. Naingia kwenye kilio cha milele. Amen. Mwisho wa siku nikaingia pale kwa neema, nikatoka katika mazingira ambayo najua kila kitu kuhusu maisha yangu, wawe madaktari, wawe ndugu zangu, wote walisema huyu hakuna matumaini. Madaktari, ndugu zangu na mimi mwenyewe. Ndugu yangu yule kijana Noah alikuja akaniuliza, wanasema tunakufanyia operation, lakini ni operation ambayo uwezekano wa kutoka salama haupo, ila tu wajaribu kwa upeo wao ulipoishia. Uzuri wakati anaongea na daktari, mimi nilikuwa nimemsikia. Amemwambia mara ya kwanza kakataa, akamwambia mara ya pili kakataa, akamwambia mara ya tatu. Mimi nashinda tu kumwambia pale. Mwisho wa siku mara ya tatu daktari akamwambia mnampoteza ndugu yenu, kwa sababu hata mkiwa hapa huyu anakufa. Njoni tujaribu hicho kitu. Ndio akaja mara ya tatu pale, akaja mara ya tatu. Analia. Wanasema hivi. Nikasema kwani hapo mnaokoa nini? Ila ndio jibu. Hatukimuuliza atakwambia. Nikasema kwani hapa hivi hivi ilivyo mnaokoa nini? Nenda kasaini.
Akaenda analia pale, analia. Analia, akasaini. Baada ya pale sekunde mbili nyingi king'ora, umeshafika theater ntume, umeingia wenyewe wameshawafukuza kule tayari, wakachoma tu kasindano fulani ndani ya sekunde tap, haupo. Haya, Mungu kafanyaje? Kanitelekeza. Asingeniokoa kule kwenye kifo kule, angemtelekeza nani huku? Ndio maana unaweza ukashangaa sana, mchungaji, kwenye eneo kama hili, mbona kama Mungu ameenda kinyume kabisa na imani yako na moyo wako na jitihada zako, mbona ni kama anakuwa hayupo. Sasa tukigeuka nyuma kwenye maeneo mengi sana, mengi ambayo yalikuwa ya kifo, nasema hapana, Mungu, mimi naomba tu ni lile ambalo kwalo uliniacha hai nishughulike nalo. Haya maswali mengine utayajibu mwenyewe tu. Uliyejibu yale maswali ya mauti yangu utajibu mwenyewe. Mimi nikae katika hicho. Ndio watu tulio na fadhila, na ukisoma maandiko anasema nataka fadhila, sio sadaka. Nataka tu tafakari ya kwa nini nimekusaidia. Msingehangaika na mali. Msingehangaika na mali hizo mnazohangaika nazo hizo. Mimi nilikuwa shorobaro kuliko nyie. Nilikuwa shorobaro kuliko nyie. Mimi nikaja kuokoka siku moja, nikaanza kulima vibarua. Sio vibarua vya kununua hivyo mnavyonunua mabarabarani huko. Mnaongea soda, mnaongea chipsi. Mimi nimeokoka mwaka 2000 mwishoni. Chipsi kwa mara ya kwanza nilikula mwaka 99. Nadhani ilikuwa mara ya kwanza na ya mwisho nilikuwa Mbeya hapa. Mmoja inunua dadangu, siku ya pili nikasema tule alichonunua tule, ngoja nikanunuepo mwenyewe. Nilikula mara mbili tu mwaka 99 mwezi wa 12 chips. Nikaja kuokoka mwaka 2000 mwezi wa 11. Muda wote, kwa sababu sasa Zambia walikuwa hiyo chips walikuwa hawajazijua. Na mwezi wa kwanza niliendaga Zambia mpaka mwezi wa pili, sio mwezi wa pili ndio nienda mpaka mwezi wa 11. Walikuwa hawajajua hizo chips hizo hawajajua. Kwa hiyo chips hizo sikuwahi kuzila tena. Nikaokoka. Mimi nilikuja kujua chips toka nilivyookoka pale. Kumbe zipo ntuso pale za mawese tena nyingi za kwa sifa, anapakulia kwenye rupapike, nini kwa Kiswahili, kwenye ungo. Kumbe hizo chipsi zilisaa kujaga ntuso, wachungaji wanazijua, kanisani wanazijua. Mimi tu nalima vibarua, pesa zote kanisani, na suruali moja na shati moja lilo jipya, zote sikujua hii dunia. Sio sikujua ilikuwa ihubiriwi. Walikuwa naihubiri dunia kwa nguvu jinsi ya kuwa tajiri. Mimi sikuijua hiyo dunia. Sikuijua. Sikuijua. Nadhani pengine ni kwa sababu wengine tunaamini katika fadhila. Wengine pengine kwa sababu tunaamini katika fadhila. Nani aliyenifanya niwe hivi? Alinifanya kuwa hivi kwa sababu zipi? Pengine wengine ndio tulichotofautiana. Wewe mwingine unasema hata kanisa hili wasingehubiri haya, ningeenda Assemblies. Assemblies ipi inayohubiri wanadamu kuacha uovu leo? Assemblies ipi? Pentecost ipi inayoongea uovu leo? Kwa picha ya uovu ulivyo, ukaache uovu wapi? Inawageuza kuwa wezi wastaarabu, malaya wastaarabu, wahuni wastaarabu. Ndio Pentecost utakayoiona huko barabarani.
Leo hii kidogo kwa nadra mnaaminiwa, kikosi kazi waaminifu, kikosi kazi wameokoka, kikosi kazi.